Na furaha tele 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 kurudi tena hapa. Siku ile nilikuwa hapa mara ya mwisho kilikuwa kunanyesha, tena leo inanyesha. Sio ni ishara ya baraka? Tuna baraka. Tumekuja hapa kama wanaazimio. Umeona Martha yuko pale, Kalonzo yuko pale, Orengo yuko pale, timu yote Kajwang' yuko pale, timu yote ya Azimio iko hapa. Sawa. Tulisema hatuwezi kumaliza hii ziara yetu kabla hatujafika Masaini, ili tuonane na ndugu wetu wa Masai ana kwa ana. Kwanza natoa shukrani sana kwenu nyinyi. Mwaka jana mlijitokeza na mkapiga kura kwa fujo sana kwetu, sio? Sio? Mlipiga kura kwa fujo sana kwa Azimio, sio? Sivyo? Ile mkuki ambayo mlirusha ilipiga swara, na swara ikaingia pale, ikaingia msituni pale, na kile mwingine akaenda kule akachukua swara yetu akatoroka naye. Sawa sawa sawa. Ndio sababu sisi tunarudi kwenu, tuungane pamoja. Sasa sisi wiki mbili iliyopita tulitoa ilani kwa hii serikali bandia ya Bwana Ruto. Tulisema kwanza,
Elebia na.
Halo, tulisema namba 1, gharama ya maisha imepanda sana, bei ya bidhaa muhimu zote ziko juu, bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta, karo ya shule na kadhalika, kila kitu imepanda kabisa, wananchi wanaumia. Tukamwambia rudisha ile inaitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ili gharama irudi chini ndani ya wiki 2, sio? Pili, tukamwambia yao ya kwamba tunataka haki ya uchaguzi. Tukasema ile nyungu pale ambayo matokeo ya kura iliingia nataka ifunguliwe, inaitwa sava kwa kimombo. Fungua sava, fungua sava. Sasa ili julikane ukweli iko wapi. Maana yake yale yote ambayo tumepata, yule mpiga firimbi ametoa thibitisho kwamba sisi tulipata kura 8,100,000 na Ruto alipata 5,900,000. Sawa sawa. Tukamwambia kama hiyo ni urongo.